Haya bwana, karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV, na taarifa kubwa kutoka mitaa Twiga na Jangwani ni kuhusiana na kile ambacho kimewekwa wazi na uongozi anasema kwamba hatujakata tamaa, tuendelee kupambana kwenye kila mchezo kwa kila namna, ibakie kuwa ni matokeo ya mpira na bahati ya siku yenyewe. Hatujakata tamaa, ndio kauli kubwa ambayo wameitoa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Na unafahamu ushindani umezidi kuweza kuongezeka kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa hivi sasa, ila Yanga wanasema kwamba hawajapotea bado kwenye njia na wanaimani kwamba watafanya vizuri kwenye michezo ambayo imesalia. Hivi sasa wameelekea kule Sumbawanga, mjini Sumbawanga mkoa wa Rukwa kule kwa ajili ya mchezo wa kombe la FA dhidi yao na Tanzania Prisons ambao utapigwa kule mkoa wa Rukwa. Taarifa ni nyingi sana na mambo yako mengi sana kuweza kukufahamisha, na mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kufanya hivyo. Nikukaribishe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, basi jiunge kwa kusubscribe, na ukishafanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na ni ruksa kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Sahau matokeo ya Simba kwenye mchezo ambao waliyapata dhidi yao na Dodoma Jiji. Sasa hivi tunazungumza taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga na uongozi kwa ujumla juu ya kile ambacho wamekieleza au kile ambacho wamekiweka wazi. Hivi vipi jamani, huko mnaonaje mwenendo wa klabu ya soka ya Wanajangwani sasa hivi, na pia mnaonaje mwenendo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara? Je, tuishie hapo kwenye ligi au tuendelee? Sasa wale ambao watasema tuendelee, sawa. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umesema kwamba bado malengo waliojiwekea kwa msimu huu hawajakata tamaa hata kidogo. Kwa wale ambao pengine walikuwa wanafikiria iko hivyo, uongozi umeeleza kwamba hawajakata tamaa na mambo yanaendelea kama kawaida kuhusiana na ubingwa kwa msimu huu, na anasema kwamba nafasi ya kufanya vizuri katika michezo ijayo licha ya kuweza kupoteza mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu dhidi yao na wanalambalamba wa Azam Football Club katika uwanja wa Mkapa. Katika mchezo huo ambao tuna kumbukumbu vizuri kwamba Yanga aliweza kupoteza kwa bao 1-0. Kwa hiyo maana yake ni kwamba msimu huu Yanga amemfunga Azam, alafu Azam naye amemfunga Yanga. Kwa hiyo kila mmoja amechukua alama kwa mwenzake kwa msimu huu, na wamekamilisha ratiba ya mzunguko huu wa pili kwa maana ya Azam pamoja na Yanga. Ofisa wa uhamasishaji wa klabu hiyo, namzungumzia Swahiba Mtembezi, Bwana Antonio Nugaz, anasema kwamba matokeo mabaya aliyoyapata kwenye mchezo uliopita, lakini benchi la ufundi linaongozwa na kocha mpya Nasruddin Alnabi anasema limeanza kufanyia kazi makosa yaliyosababisha kichapo hicho kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo kwa tafasiri kwamba mambo yanaenda kurekebishwa au yale makosa ambayo yaliweza kuweza kujitokeza yanatakiwa kuweza kurekebishwa ili yasijitokeze tena kwenye mchezo utakao fuata wa ligi kuu na mashindano mengine, kwa sababu nafahamu mchezo ambao wanacheza Yanga utakuwa ni dhidi yao na Tanzania Prisons, mchezo wa kombe la FA. Na pia kwa jinsi ambavyo wameendelea kuweza kuwahakikishia mashabiki na kusema kwamba matokeo ya mchezo uliopita hajawakatisha tamaa ya kuchukua ubingwa, na kwamba anaamini wanachama na mashabiki wataendelea kuwa bega kwa bega na timu hiyo kama mwanzoni mwa msimu huu ambapo ilikuwa ikifanya vizuri. Alafu ni natakiwa hiyo hivyo, timu inapofanya vizuri mashabiki waiunge mkono, na hata inapotokea matokeo yanakuwa sio mazuri, basi ni muhimu sana kuendelea kuweza kuwaunga mkono au kuendelea kuweza kuiunga timu mkono. Anasema hivi, hapa lengo letu ni moja tu, kuendelea kupambana hadi pumzi yetu ya mwisho.
Na tunaamini tutapata tunacho kikusudia, na hicho sio kingine zaidi ya ubingwa wa Tanzania bara ambao tumeukosa kwa misimu mitatu mfululizo. Hatujakata tamaa, tuendelee kupambana kwenye kila mchezo na kwa kila namna, ibakie kuwa ni matokeo ya mpira, ni bahati ya siku yenyewe. Hicho ndicho ambacho amekisisitiza bwana Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz kuhusiana na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, ila adhma yao, malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu huu, anasema bado yako pale pale na hakuna ambacho kinashindikana. Anaamini kabisa kwamba ubingwa watautwaa na watafanikiwa kuweza kufanya hivyo licha ya matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata katika michezo ambayo wanaicheza. Ila baadhi ya wadau wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba Yanga kwa msimu huu wasingewahakikishia au wasingewaahidi mashabiki kuweza kutoa ubingwa kwa sababu inaonekana mambo yatakuwa magumu na huenda wakashindwa kuweza kufanya hivyo, na badala yake wangeweza kujikita zaidi kwa ambia kwamba msimu labda huu tusubirie timu ikae vizuri, kwa sababu pia timu ina wachezaji wengi ambao ni wapya. Wangeweza kutumia mbinu hiyo na labda kusema bado tunaendelea kuweza kuijenga timu, lakini kuwahakikishia hivi ndio maana mashabiki sasa wanakuwa hawaelewi pale timu inapofanya vibaya, kwa sababu wamehakikishiwa kwamba ubingwa ni wa kwao na timu lazima ichukue ubingwa kwa msimu huu. Hicho ndicho ambacho mashabiki wanaishi nacho, kwa hiyo kina watesa pia wao bila kuweza kujua. Kwa hiyo kama wangesema kwamba msimu huu tunajenga timu, alafu baada ya ujenzi wa timu sasa tunaenda kwenye lengo lingine, huenda mashabiki wangeweza kuelewa kuhusiana na hili. Au wananchi nyie mnasemaje? Au likoje hili? Hebu niambie nyie mnasemaje? Big up sana kwa Hussein Mabula kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Halafu big up kwa Sharifu Chakacha, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Big up pia kwa James Kimaro, bila shaka huyu bwana ni kutokea kule mkoa wa Kilimanjaro kule. Big up sana kwako James Kimaro kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Taarifa bado ni nyingi na mimi nitaendelea kuweza kufuatilia na kila ambacho kinaendelea ili niweze kukujulisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe tu, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu, jiunge kwa kusubscribe, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Mimi nikutakia wakati mwema, baadaye tena.